Simba wa mashabiki wa mpira. Sasa niko hapa kuwathibitishia na kuwapa taarifa kubwa, taarifa muhimu sana, taarifa kubwa na taarifa muhimu sana. Leo mara baada ya Yanga kumtambulisha Selemani Mwalimu, kwa maana kuvamia kambi ya Simba na kumtambulisha Selemani Mwalimu, mashabiki wengi wa Simba walisononeka na waliumia sana. Mashabiki wengi wa Simba walisononeka na waliumia sana. Nimepigiwa simu na watu wengi sana. Rafiki yangu yuko Buguruni anasema yeye hajaamka, alipata pressure, pressure ilimpiga sana. Na pia ndugu yangu mmoja yuko Toangoma kule, naye pia amepata pressure, amelala mara baada ya kusikia habari za Mwalimu kutimkia Yanga Afrika, jamaa hajaamka, amekuja kuamka mchana. Nimeongea naye kwenye simu hapa, ameniambia bana hali yake ni mbaya, lakini watu wa Simba wengi wamekata tamaa, walikata tamaa sana. Sasa nakuja na taarifa ambayo bila shaka hii itawapooza mashabiki wa Simba na itawarejesha kwenye furaha yao. Bila shaka hii ndio taarifa ambayo walikuwa wanaitamani kwa muda mrefu iweze kutokea. Hii ndio taarifa ambayo itaenda kuponya makovu yote. Hii ndio taarifa ambayo itaenda kuponya vidonda vyote. Hii ndio taarifa. Suti ogope bana. Yaani ukiona nimevaa suti ogopa. Unapaswa kuuliza maswali mengi sana. Kwa nini huyu jamaa amevaa suti leo? Kwa nini huyu jamaa amevaa suti? Alafu sio suti ya bei ndogo, sio suti ya kawaida kawaida. Suti na tai ya mamlaka. Kwa nini nimevaa suti na tai ya mamlaka? Nimekuja na taarifa nzito sana, nzito kweli kweli, taarifa heavy sana. Bana nikujuze tu hapa kwamba ile taarifa ambayo mlikuwa mnaisubiria kwa hamu kuhusiana na mchezaji ambaye mnampenda sana, kuhusiana na mchezaji ambaye ameimbwa sana, kuhusiana na mchezaji ambaye kila moja anamzungumzia, kila moja anamtamani. Yanga wanamtamani, Simba wanamtamani. Kila kipengele cha Young Africans kwamba Feisal akiuzwa klabu yoyote lazima Yanga, klabu ya Yanga ipate bilioni 1. Mohamed Dewji yeye mwenyewe ameingia benki, amevunja benki, ametoa bilioni 1 ili Feisal Salum aende akacheze Simba Sports Club, huku Jayrutty akihakikisha anaweka mzigo wa kutosha na Feisal anatua unyamani. Kila kitu kimekamilika hapa ninapozungumza na wewe, hadi nimekuja kunyoosha suti yangu na kuvaa suti yangu hii ya gharama. Nimekuja hapa na hizi taarifa ambazo nimepenyezewa na mtu makini sana kwamba kila kitu kimekamilika, kila kitu kimekwenda vizuri kabisa. Feisal Salum yuko pale nchini Rwanda, alikuwa kwenye pre-season yake ya Azam, na taarifa nilizonazo sasa hivi ni logistic tu zinafanyika ili Feisal Salum aweze kutua zake pale Unguja kunako marashi ya karafuu. Na Simba Sports Club kesho wanatamani wakamilishe haraka sana ili waweze kumtambulisha Feisal kama mchezaji wao. Ilikuwa ni ishu ngumu sana, ilikuwa ni ishu ngumu kweli kweli, kwa sababu Yanga na wao hawako nyuma. Yanga nao wanapushi sana hilo dili. Yanga nao wameenda hadi kwa wazazi wa Feisal Salum. Yanga wameenda hadi kwa uongozi wa Azam FC. Lakini Simba Sports Club wameweka mzigo mrefu kweli kweli, na mchezaji amesema yuko tayari kucheza Simba Sports Club. Kwa sasa hana mpango wa kurudi tena nyuma, hana mpango wa kurudi tena Young Africans, hana mpango tena wa kula matapishi yake. Alishawahi kuongea maneno mengi sana kwamba hawezi akarudi Yanga mpaka Engineer Hersi Said aondoke pale. Alishaongea maneno mengi sana. Kwa hiyo Feisal Salum mara baada ya kuona viongozi wa Simba wako serious na sasa amevalia njuga hili swala, familia Feisal Salum imeridhia Feisal kwenda kucheza. Wamekuwa wakihusishwa na wachezaji, ikifika dakika za jioni wamekuwa wakosa wao wachezaji, na mwisho wa siku unasikia wachezaji hao wako Yanga, na ndio maana ili deal la Feisal wameliendea kwa akili kubwa sana na wameliendea kimya kimya mpaka Azam FC wao wenyewe wamekubali. Kihitaji kwenye mshahara Simba wameclear kiwango cha pesa ambacho Yanga walikuwa wanakihitaji bilioni 1, Simba wameclear. Kwa hiyo kila wasumbua sana Simba mara baada ya kumtambulisha Selemani Mwalimu, na hii ni mara baada ya Salum ni Chama Clatous Chama. Chama amekuwa pia kiunganishi kikubwa sana, ni mshikaji wake sana Feisal. Wamezungumza mengi bana, njoo ucheze Simba, utakuwa mkubwa sana, karia yako itapanda, umeshacheza huko muda mrefu na tayari watu wameshakuona huko mrefu. Hatimaye Mohamed Dewji amesema ya nini bana, ya nini mashabiki wa Simba wasononeke, ya nini mashabiki wa Simba waumie, ya nini mashabiki wa Simba waendelee kupata mgagasiko? Awamu hii wameamua kuingia mazima mazima. Kwa hiyo bana, usiku wa leo ni mzito. Kaa sana kwenye channel yangu ya Mfalme wa Soka, kwa sababu nitakuwa nakupa kila taarifa, kila updates ambayo itakuwa inaingia kwa Mfalme wa Soka Friji Bovu. Mimi nitakuwa niko hapa active kwa ajili ya kukupa hizo taarifa. Chanzo changu kimeniambia watu wasilale, kwa sababu leo ni siku kubwa sana na ni siku nzito sana, na kufanya logistic mchezaji aweze kutua zake pale Unguja na aweze kuhakikisha anapatiwa hoteli ya hadhi ya nyota 5 Huku pia wakiwa sasa wanaenda kumtambulisha. Nimeambiwa bwana Friji Bovu, ongea bwana, Yanga wanavizia vizia, lakini Simba Sports Club wao ndio watu ambao mpaka muda huu wamekamilisha kila kitu, kila kitu. Na nimesema hili dili likitimia kama ambavyo nimeambiwa, kama ambavyo chombo changu kimenieleza, kama ambavyo chanzo changu kimenihakikishia, ninyi wadau wangu mimi mnanifuatilia, nitaweka namba ya simu hapo bana, nianze kuokota sasa, niokote. Nimeshakuwa nikiwapa sana taarifa muhimu, nimekuwa nikiwapa taarifa nzito, nimekuwa nikiwachambulia, nimekuwa nikiwapa vitu vya msingi kuliko pengine wachambuzi wengine wote, nimekuwa nikiwapa vitu ambavyo hakika vimekwenda shule na watu wengi wamekuwa wakiamini hiki chanzo. Nitaweka namba hapo mniokoteshe, yaani na mimi pia basi nione fahari, nione fahari kwamba niko na watu ambao wananipenda, niko na watu ambao wananifuatilia, niko na watu ambao wananijali. Endapo hili jambo la Feisal Salum likatimia, kwa sababu mpaka sasa hivi kwangu ni asilimia 99.99, kwa sababu kilichobaki ni mchezaji kusafiri kutoka Rwanda kwenda Zanzibar. Hicho ndicho ambacho kimebaki, na anaenda kujiunga na Simba Sports Club. Kwa hiyo achana na kelele kelele za watu wengine wote, achana hizo kelele, achana kelele kelele za watu wengine wote, sikiliza Friji Bovu anakuambia nini, kwa sababu mara zote nikiwa natoa updates zangu natoa updates ambazo zimenyooka na sijawahi kufeki taarifa. Na ukiona taarifa haijawa kweli au pengine haijakamilika, ujue kuna namna tu ambavyo dili limeharibika, limevamiwa na vitu kama hivyo. Lakini kila taarifa ambayo mimi najaribu kuitoa ni taarifa yenye uhakika, kwa sababu kwanza mimi ni mtumishi na ninafanya kazi ya Mungu, siwezi kuongopea watu na sijajaliwa hivyo. Na pili, siwezi kula bando la mtu hivi bure bure. Yaani mimi ni mtu ambaye nawahurumia pia watu wangu. Najua nguvu yenu kubwa mlionayo kwangu, najua support yenu mlionayo, najua maombi yenu mlionayo, na ndio maana mara zote huwa nawapambania kweli kweli. Pale ambako Simba anakosea nitamchana, pale ambako Simba anapatia nitamsifia, pale ambapo Yanga atakosea nitamchana, pale ambako atapatia nitamsifia. Lakini kwa awamu hii, hili la Feisal Salum Feitoto, kudos kwa Simba. Na likikamilika ina maana Simba wanaenda kuwafanya mashabiki wa Yanga waende kulia na kusaga meno, kwa sababu Feisal ndo mchezaji mkubwa kwenye ligi yetu kuliko mchezaji yoyote. Sio mchezaji wa Tanzania, sio mzawa, wachezaji wote wa kigeni unaowajua, hakuna mchezaji anayemfikia Feisal Salum Feitoto. Huyo ndo X Factor mwenyewe. Huyo ndo mchezaji ambaye akiwa ndani ya timu yako una uhakika atakupa matokeo, atakupa magoli, atakupa assist, lakini pia atakupa individual brilliance, kwa maana ataamua mechi. X Factor ni yule mchezaji ambaye anahakikisha timu kama imezidiwa, yeye ndo anafanya maamuzi, anaamua mechi, anaibeba timu mabegani. Huyo ndo Feisal Salum. Akiwa Azam FC, Feisal Salum amewafanya Azam FC wawe bora sana. Azam FC waendelee kuwa na namba bora hata kama wachukue ubingwa, lakini Azam imekuwa bora kutokana na ubora wake Feisal Salum Feitoto. Msimu uliomalizika yeye ndo alimaliza akiwa kinara wa assist. Kwa hiyo hakuna mtu asiyofahamu kwamba Feisal ni bora. Ana uwezo wa kufunga magoli, ana uwezo wa kuasisti, ana uwezo wa kukaba, anakuofa kila kitu uwanjani. Halafu pia ni mchezaji mwenye discipline ya hali ya juu sana, maturity ya kiwango cha juu sana, ni top player, lakini pia ana talanta hali ya juu, alafu hana makuzi, hana mashauzi, ni mchezaji ambaye anapenda kazi yake. So kwangu, miongoni mwa vitu ambavyo Simba wataandikwa kwenye rekodi na historia ni kwamba issue ya Feisal Salum Feitoto kukamilika. Hii ndio rekodi mpya ambayo Simba atakuwa ameiweka. Watasahau mambo yote ambayo yametokea, watasahau ubingwa Simba waliokosa mara 5 mfululizo, watasahau manyanyaso Simba waliopitia, watasahau tabu waliozipata, kwa sababu Simba amepata tabu ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Simba ni kama yatima, amekosa baba kumwambia matatizo yake. Simba ni mtu ambaye anajipambania, waamuzi wanamuonea, wanamuonea kila siku, waamuzi wanamtesa, lakini mwisho wa matatizo amevaa suti. Ujue hizi habari ambazo anazitoa ni zenyewe na ni za moto kweli kweli. Sasa kwa wale wenye mapenzi ya dhati na Friji Bovu, hili dili bana likitiki, naweka namba hapo. Kama hili dili likitiki, ukiwa nje ya nchi, haraka haraka na kutajia ni 0763 M-Pesa 0763.